Mufti, wageni waalikwa, ni imani yangu kwamba kuwepo majaji wa mahakama kuu na kuwepo mwakilishi wa jaji mkuu, na kwa maneno aliyoyasema, watendaji wa vyombo vya haki na utetezi ikiwemo jeshi la polisi, Deputy Commissioner Maria yupo, unadhihirisha kwamba kitabu hiki kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu na kwamba kimeletwa wakati mwafaka kwa ajili ya matumizi. Natumai kitabu hiki kitakidhi kiu yenu katika kusimamia haki kwa upande wa mirathi miongoni mwa Waislamu. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema kutoa wito kwa wadau mbalimbali wakiwemo mashehe, taasisi za Kiislamu, taasisi za utetezi wa haki kutoa mafunzo juu ya utaratibu wa mirathi katika Uislamu ili Waislamu wakishaelewa wakafanya vyema, na huko mahakamani panakuwa ni sehemu tu ya kuthibitisha na kuidhinisha mchakato wa mirathi badala ya kuwa mahali pa kuzozana. Waislamu wenzangu wote tunafahamu kuwa kufa kupo kwa kila mmoja wetu siku yake ikifika. Ni vyema tuwe na maandalizi mazuri ili kuziepusha familia zetu na mitafaruku, chuki na dhulma zinazohusiana na mirathi. Kwa sababu unajua kwamba wana siku zinasogea. Ni vizuri wakati mwingine mengine haya uanze kuyafikiria. Ngoja ana ugumu kuanza kufikiria kwamba basi ngoja nipange mambo kwa sababu naweza nikafa. Nao ni gumu kulifikiria, unaweza kusema pengine unachura utakufa kweli. Lakini ni vizuri kukubali kwamba kipo tu. Kwa hiyo ni vizuri kuyaweka mambo vizuri. Tujitahidi kukipata na kukisoma kitabu hiki. Natamani kila familia iwe na nakala ya kitabu hiki kama rejea wakati wa kushughulikia masuala ya mirathi, kwani matukio hayo hatuwezi kuyakwepa. Mwisho nieleze furaha yangu kwa pamoja na kitabu hiki cha mirathi katika Uislamu, Sheikh Isa Othman pia ameandika vitabu vingine ambavyo vitatambulishwa pia leo. Vitabu hivyo ni mwongozo wa ndoa katika Uislamu, kuahirisha mambo katika Uislamu, kudhibiti na kusuluhisha migogoro katika Uislamu. Na mimi kuna kimoja hapo niliandika dibaji hapo. Bila shaka vitabu hivi pia vitakuwa na mchango mkubwa katika kuimarisha familia na kutoa elimu muhimu sana kwa ustawi wa jamii ya Kiislamu. Na washauri Waislamu popote walipo wajitahidi kuvisoma vitabu hivi vilivyoandikwa kwa lugha yetu ya Kiswahili. Ni vitabu vizuri sana. Narudia kutoa pongezi zangu za dhati kwa Sheikh Isa Othman Isa kwa kuandika kitabu muhimu sana kwa jamii ya Kiislamu na kwa kukiandika vizuri kwa lugha ambayo wote wanaweza kuelewa na kuyafanyia kazi maelekezo yake. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe maisha marefu, afya njema na kumzidishia mapenzi ya kutuandikia vitabu vingine kama hivi. Nawashukuru wote walioshirikiana naye katika kuchapisha na kufanikisha hafla hii ya leo ambayo imefana sana. Kwa niaba yake nawaomba wadau mbalimbali waunge mkono juhudi zake hizi kwa kumsaidia pale anapofikia ili tupate machapisho zaidi ya aina hii, na Mwenyezi Mungu atakulipeni jaza njema pale mlipopunguza. Na sasa natamka rasmi kwamba kitabu hiki Kimezinduliwa.
Yake kinaeleza moja ya hali mbili za mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yamegawika sehemu mbili. Kuna sehemu ya wakati wa uhai wake mwenyewe yupo anaishi, upande huo kuna sheria zinamuelekea. Halafu kuna hali ya umauti wake baada ya kufa. Kitabu hiki kinajielekeza zaidi kuzungumzia kwenye kile ambacho mwanadamu anakiacha baada ya kufa. Nini kinatakiwa kifanyike, utaratibu wa kugawa ukoje, na nani anastahiki ya kupata nini kwa mujibu wa namna alivyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye mafundisho yetu ya Kiislamu, suala la mirathi ni jambo zito sana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia kwamba jambo la ugawaji wa mirathi Mwenyezi Mungu amelisimamia mwenyewe. Hakuliacha kwa malaika, hakuliacha kwa mitume, amelisimamia mwenyewe na akabainisha na kugawa ugawaji ulio mzuri kabisa. Kwa hivyo kitabu hiki kinajikita kueleza ule utaratibu, mipango, mafungu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka ya kugawa katika mali ya mwanadamu mara baada ya kufa, utaratibu uweje ili uweze kufuatwa. Kwa hiyo yote yaliyozunguka ndani ya kitabu, kwa wale ambao watakipata, na taraji nyote mtapata fursa ya kukisoma, itakuwa ni kuhusu hayo, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka na kutufahamisha tutambue na kufata hivyo. Kama ambavyo baada ya kuelewa tutaona ndani ya kitabu kwamba kwa Muislamu mara baada ya kufahamu utaratibu huo hana namna ya kutafuta njia nyingine ya kugawa mali ya marehemu zaidi ya kufata mwongozo huo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Kwa hiyo kwa kifupi, maelezo ya kitabu yanajikita zaidi kwenye maisha ya mwanadamu, ile hali yake baada ya kufa, katika kile anachokiacha hapa ulimwenguni, nini kinatakiwa kifanyike, kigawiwe katika utaratibu gani, nani anastahiki kupata na nani hastahiki kupata. Ndiyo yote hayo yamo ndani ya kitabu chetu hiki cha mirathi ya Kiislamu.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.